Warusi ni baba wa vita duniani. Kwa nini? Lazima mtu ajiulize, kwa nini Warusi ni baba wa vita? Warusi ni baba wa vita kwa sababu huwa wanavamiwa mara kwa mara na majambazi wakitaka mali zao ambazo wamebarikiwa na Mungu. Hakuna nchi katika hii dunia iliyobarikiwa rasilimali, nchi kama nchi kama Urusi haipo. Siku zote jambazi huenda kwa tajiri kuiba mali. Hakuna jambazi anayekwenda kwa maskini kuiba mali. Sasa kwa zaidi ya karne nyingi sana, sasa hivi tuko kwenye karne ya 21, kila taifa kubwa likisha kuwa kubwa likala likashiba, lazima lijaribu kuivamia Urusi. Nazungumzia mataifa makubwa ya Ulaya. Tunajua akina Waingereza, akina Ufaransa wameshajaribu sana, kwa sababu Urusi ndio taifa lililobarikiwa na sifa kubwa ya Ulaya. Hawana kitu chochote. Yaani, na sifa kubwa ya jambazi anataka mali yako kwa nguvu. Sio mtengeneze utaratibu mfaidike wote, hapana. Wao wanaitaka mali yako wewe katika njia ambazo zitakuwa ni sawa wanavyotaka wao. Hakuna maelewano. Nitakupa mfano halisi. Angalia mkataba ambao Irani aliandaliwa na Marekani akausaini, Irani akakataa. Usitake kujua mkataba ulikuwa wa nini, kwa nini Irani akatae? Sababu Irani anaona hakuna faida kwenye huo mkataba kati yake yeye na Marekani, ikabidi Irani aukatae. Tuachane na hiyo. Sasa kwa sababu Urusi ni baba wa vita, kwa hiyo ni lazima awe na teknolojia ya kutengeneza silaha nzuri na bora zaidi kwa ajili ya ulinzi wa mali zake. Sasa Warusi wako kwenye maandalizi ya kujaribu kombora lao jipya, kombora ambalo NATO wameliita Skyfall. Ninaposema Skyfall, yani kama ili anga la hapa juu likidondoka, yani tuseme anga likiwa kama ni paa. Unajua ukiwa ndani ya nyumba paa likidondoka, manake litakufunika utakufa. Tengeneza picha paa la zege, paa la concrete. Paa lolote lile likikufunika ndani ya nyumba, si umekufa. Kwa hiyo hii silaha mpya NATO wameiita Skyfall, manake anga linadondoka. Kumbuka hizi story nakupa sio kwamba ni Warusi wamezitoa, hapana, ni magharibi wenyewe wamezitoa kwamba huyu bwana anafanya maandalizi ya kujaribu kombora lake jipya. Sehemu ambayo magharibi wameona mchakato wa kujaribu hilo kombora unafanyika ni sehemu inaitwa Pankovo, kama nimetaja vizuri. Hii Pankovo, magharibi wamedai kuna meli zinakwenda pale, kuna ndege zinakwenda pale, kwa hiyo kuna military site pale. Kwa hiyo maandalizi yanayofanyika hapa Pankovo ni kujaribu kombora jipya la Urusi. Unajua dunia ya sasa huwezi kufanya jambo kwa siri hata kidogo, kwa sababu ya teknolojia ya kamera za satellite. Satellite inaning'inia juu. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote kwenye uso wa dunia, kila mtu duniani kwa uwezo wa kamera za satellite anaona. Kwa hiyo magharibi walifuatilia shughuli zote zinazoendelea hapa Pankovo. Kumbuka stress kubwa ya magharibi ni taifa la Urusi, wala sio China. Yaani magharibi wangefanikiwa kuimiliki Urusi kama wanavyotaka wao, yaani wangeipasua pasua vipande vipande wakapata nchi. Kwa maelezo yao pale kuna zaidi hata nchi 100. Wao wenyewe wameshawahi kusema hicho kitu, vinchi vidogo vidogo. Yaani ingekuwa ni rahisi kwa mali zilizo pale, wangezimiliki zile mali, ni rahisi wangeiharibu China. Yaani ukipata Urusi, kuiharibu China ni rahisi sana, kwa sababu utapata rasilimali ambazo zitakusaidia kutengeneza viwanda ambavyo mwisho wa siku unaweza ukadisrupt lile soko la China. Nisiende huko. Sasa uchunguzi wa satellite za magharibi haukuwa mbali sana na ukweli wao. Ni kweli kabisa, Warusi wana maandalizi ya kujaribu kombora lao jipya. Kwa maelezo ya Warusi, ili kombora jipya litakuwa ndio kombora bora kabisa katika uso wa dunia kwa sasa, kwa sababu litakuwa ni kombora ambalo linaendeshwa kwa nguvu za nyuklia, yani nuclear powered missile. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hili kombora linaweza likasafiri katika uso wa dunia kwa siku kadhaa, yani kabla halijafika kwenye target yake husika. Pili, kwa maelezo ya Warusi sasa, linaweza kupenya mfumo wote wa anga wa sasa hivi wa dunia yetu. Yani ninavyosema mfumo wetu wa sasa wa anga wa dunia yetu ya sasa, yani kusanya air defense zote zile zilizo katika uso wa dunia wa sasa, akina Patriot, akina sijui Iron Dome, akina David Sling, akina R1 sijui R3, zote hizo za Wayahudi, za Wamarekani, za watu wa Ulaya, Zote zikusanye, ili kombora jipya la Warusi lina uwezo wa kupenya na air defense nyingine ambazo dunia itakuja kuzitengeneza kwa kizazi kijacho, ili kombora lina uwezo wa kupenya. Sisemi mimi, wanasema Warusi, wakiwathibitishia watu wa magharibi kwamba ni kweli tuko kwenye maandalizi ya kombora letu jipya ambalo nyinyi watu wa magharibi na vizazi vyenu vijavyo hamtaweza kulidefend, kulizuia. Kumbuka Trump alitangaza mpango wake wa kutengeneza air defense mpya inaitwa sijui Golden Dome, kama watu wanaofuatilia masuala ya magharibi ya huko Ulaya na ni Marekani, kwamba Trump anataka atengeneze bonge moja la air defense aliweke pale Marekani. Sasa wakati Trump yuko kwenye huo mchakato wa kutengeneza hiyo air defense yake bora Golden Dome, sasa Warusi wamekuja na hayo maandalizi ya silaha ambayo hakuna air defense yoyote ya sasa na ijayo inaweza kuzuia hiyo silaha yao. Ni kitu gani unakitengeneza kwenye akili yako kwa mpango wa Trump kutengeneza air defense bora na mpango wa Warusi kutengeneza kombora ambalo ni nuclear powered? Of course wameshatengeneza, wako kwenye maandalizi ya kulijaribu kombora lao. Manake dunia imerudi kwenye vita baridi. Vita baridi imerudi siku nyingi tu. Shida ni kwamba Marekani sasa hivi hajui apambane na nani, awe anajibu kwa Urusi au awe anamjibu China, kwa sababu ukifuata vyombo vya habari vya magharibi vinasema hivi, baba wa drone kwenye dunia yetu ya sasa ni China. China ndio mtengenezaji mkubwa wa drone duniani. Achana na kile kiwanda cha Putin alichomuonyesha Zelensky kwamba hivyo vidrone vyako vidogo vidogo unavyotengeneza, mimi natengeneza mama drone hapa naweza nikakumaliza. Kile kiwanda cha Putin aliyeonyeshwa ni Zelensky kwamba hivyo vidrone vyake vidogo vidogo anavyovituma haviwezi kumsaidia, aache kabisa hiyo kitu. Sasa lakini kihali halisi baba wa kutengeneza vitu vya kuruka huko juu, yani vinyuki vya kuruka huko juu ni China. Wa Iran wanaheshimika kwa namna ambapo wamezitengeneza drone kuwa ndo staili mpya ya mapambano. Iran lazima iheshimike kwa sababu Iran ndo amekuja na idea ya suicidal drone. Mimi nazungumzia kwamba mtaalamu wa kutengeneza nyuki za kuruka huko juu angani, na hizo nyuki unaweza ukazibadilisha zikawa silaha, na maanisha drone. Nisiende huko, nije kwenye sifa za hili kombora jipya la Warusi. Hili kombora kwanza ni magharibi kwa ujumla wanajibiwa, kwa sababu stress kubwa ya Urusi pia ni namna ataweza kuwa contain Ulaya nzima na bosi wao Marekani, kwa sababu Ulaya hawajitawali wenyewe, wanatawaliwa na Marekani. Kwa hiyo kwa kutumia haya maandalizi, kumbuka haya maandalizi nayo yamegongana na hichi kikao cha Trump na Putin. Kwa hiyo ni jibu pia kwa upande wa huko ushogani kwamba tunakwenda kwenye kikao, lakini you can see what we are doing, unaweza mkaona maandalizi tunayoyafanya. Kwa hiyo haya maandalizi pia yanaweza yakawa yamegongana na hichi kikao, ni makusudi. Kumbuka hizi taarifa nakupa sio Warusi wanajibrag. Warusi hawapendagi kujibrag. Warusi wanapendaga kufanya vitu vyao kimya kimya kwa faida yao na jamii yao. Lakini ushogani, kwa sababu wao stress yao ni kuicontain Russia na kuitawala Russia wanavyotaka, ndio ibidi ushogani waanze kupiga kelele kwamba jamaa ana kitu kinaitwa Skyfall. Yaani wao wenyewe ndio wametoa hilo jibu kwa kama hii kitu ikikubali kweli, hii itakuwa ni Skyfall. So you cannot hide from the skyfall. Manake huwezi kujikinga na anga likiwa linadondoka. Imagine uko ndani alafu paa lako la nyumba likawa linakudondokea, unaweza ukajizuia? Huwezi kujizuia, manake we tulia tu likudondokee ufe. So kama silaha mpya ya Warusi inaitwa Skyfall, tafsiri yake ni manake huwezi kujikinga na anga likiwa linadondoka. That's literal the meaning of the skyfall. You cannot hide from the skyfall. You better stand still and be hit by the skyfall and die. Do I make sense, my nigga? You cannot hide from the skyfall. Kwa hiyo ndugu zangu, hicho ndicho kinachoendelea katika ili vuguvugu la vita baridi ambazo Marekani ndo alizichokoza, akiona kwamba amekula ameshiba, anaweza akamwamuru mtu yeyote aishi anavyotaka yeye. Mimi ushauri naoweza kuwapa watu wa ushogani ni kwamba hakuna mtu anayependa kupigana na wao, ila wao ni wachokozi. Wangekuwa wanaheshimu watu na mali zao, wakatengeneza utaratibu ambao wakaweza wakazipata zile mali za wengine kwa faida ya wao na faida ya mwenye mali, dunia ingekuwa ni sehemu salama. Lakini ushogani wanaamini kwamba Watatengeneza mswada ambao ukiusaini wao wanakumiliki wewe, kama walivyotengeneza hiyo miswada ya democracy, mtu akae madarakani miaka 5 ili wamtoe wamweke mtu mwingine. Angalia Putin. Putin kapambana na wangapi? Piga mahesabu tangia 2000 Putin aingie kwenye level ya juu ya uongozi mpaka leo Marekani imebadilisha wangapi? Hii system ya miaka 5 pia ni upumbavu. Ukiongea na Wakenya wanakuambia TZ CCM imekaa miaka mingapi? Sisi tuna democracy. Kula democracy we Kenya. We Mtanzania ukiwa unaongea na Kenya, mwambie apike democracy yale. We wanna destroy Western democracy and we gonna put our own system of controlling our natural resources. Russian are controlling their natural resources for their benefit. Wanakula wanashiba, wanatengeneza masatellite, wanakula wanashiba, wanatengeneza madrone manini. Hiyo ndio faida ya shibe. Hapa kwetu hatuli tukashiba. Mtu anatembea barabarani anawaza sijui kodi ya nyumba, anawaza sijui watoto shule, anawaza sijui kodi ya maji, sijui nini. Wakati hivyo vitu literally are free of charge as long as you was born in Tanzania. Ni bure kabisa. Kuna watu wanavichukua hivyo vitu alafu wanaku hivi, jitengeneza picha ili zile pesa watu walikuwa wanatoa pale kumchangia Mama Samia wanazipata wapi? Unafikiri zinatoka sayari gani? Alafu kila siku unaambiwa kivuko kibovu pale Kigamboni. Watu wamekaa kwa sekunde kadhaa tu wamechangiana mabilioni mangapi? Unajua ugonjwa wetu ni upi? Demokrasia ya magharibi. Tunataka tutengeneze demokrasia yetu ya kumiliki madini yetu kama Warusi wanavyomiliki gesi yao na madini yao. Kwa Tanzania, demokrasia ni kumiliki rasilimali zako. Demokrasia sio kuandamana kama Wakenya, demokrasia sio kuandamana kama watu wa Ulaya ambao paundi 10 mtu hawezi kupata chakula, lakini paundi 10 China mtu anapata chakula. Elimika usiwe msomi.